CCM oye! Moja, mbili, tatu. Wanawake moto moto. Naitwa Sauda Shaban Pazi, mwenyekiti wa wanawake wilaya ya Mkuranga. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha sana upande wangu. Ni siku ya historia kwa Chama cha Mapinduzi na jumuiya hizi mbili, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya kina mama. Nitoe shukurani zangu za dhati sana kwa viongozi wote walioniheshimisha kufanya leo mimi niwe mgeni wao rasmi na kuweza kuvizindua vikuta hivi viwili. Kikuta cha kwanza mimi ndio niliokuwa nimeandaliwa, lakini kikuta cha pili ninakifungua kwa niaba ya mwenyekiti wa wazazi wilaya kata ya Lukanga. Nashukuru sana sana sana. Nasema udumu muungano huu, mshikamano huu na mapenzi haya. Wanachama wote wa wilaya ya Mkuranga, tumuunge mkono mama huyu kwa mahaba yake na kazi anazozifanya. Tosha, ikitokea nyingine ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini maji tunayo ya kutosha. Vile vile madarasa, kwa upande wa elimu amejitahidi mama mpaka kaleta madarasa ambayo yana tiles, yana gypsum, ni historia kwake. Namshukuru sana mama yetu. Fedha anazileta kwenye madawa, mazahanati kila kata. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu, sasa hivi watoto wetu maadili yamepungua, na maadili yanaanzia nyumbani. Sisi wenyewe wazazi tuanze kuanzisha maadili mema tangu kwenye malezi. Malezi yakiwa mazuri na mtoto atakwenda katika nafasi nzuri. Lakini tunakosea kwanza watoto kuwapeleka kwenye dini zetu. Tunatakiwa mtoto muanze kwenye dini. Akiwa na hofu ya Mungu mtoto hawezi kufanya magumu. Lakini kama hana hofu ya Mungu basi hata hakutambui, wewe hakutambui Mungu wake hamjui. Haya, anafanyaje mambo mazuri? Lakini kama tutawapeleka watoto wetu vioni, watoto wetu madrasa, watoto wetu misikitini, watoto wetu makanisani, kwa kweli watoto wataingia kwenye mstakabali wa malezi mazuri.
Msisitizo wangu ni mshikamano. Kwenye chama kukiwa na mshikamano, basi tutafaulu, hatutosumbua tena chama hiki, tutakipeleka sehemu inayotakiwa. Lakini kama tukiwa na mvutano, tukipata CCM D E nini A B C, basi tutapotea. Lakini rai yangu tushikamane ili CCM tuweze kufikisha sehemu yake inapotaka na tuweze kufikisha lengo. Lakini nipongeze Mama Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi ambayo anatuletea ni mingi hivi sasa. Sisi kata hii ya Lukanga tumefaidika katika miradi hiyo ambayo anatuletea, japokuwa tunamuomba mingine, lakini vile vile tumepata nafasi ya kurekebisha shule zetu, japokuwa nyingine bado chakavu. Tunaomba tena, Mheshimiwa diwani yupo, ataenda kuongeza nguvu, tutashirikiana naye pale tutapoona kuna matatizo, basi tutamwambia ili mradi aongeze nguvu kwenda kupata hayo maendeleo. Lakini lazima tumsifie Mama Samia na viongozi wote wote walio madarakani. Hatuwezi kuwaweka pembeni katika swala hili. Na sisi tunapenda kuhakikishia kata yetu hii matawi yote 13 hakuna hata mpinzani mmoja ataweza kushika nafasi. Tunahakikisha hii 2024 kuanzia kitongoji mpaka vijiji wote watakuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama walivyokuwepo hivi sasa.
Kwa jina naitwa Mwarami Shah Mketo, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Lukanga.
Mwache akae.
Kata ya Lukanga. Nashukuru toka kuingia katika uongozi wangu mpaka hivi sasa kata ya Lukanga ina vijiji 7, vitongoji 34, lakini kwa sasa tumeenda mpaka hatua hii ya sasa chama kiko imara na chama kimeimarika. Jumuiya zangu zote zinafanya kazi inayotakiwa ya chama. Mpaka sasa tushaweza kuongeza wanachama kufikia 1,500.
Mpaka hatua hii tushaongeza vishina vya kufungua, tumeshafikia vishina 6. Naamini kwa uongozi tuliokuwa nao pamoja na jumuiya zangu, tupo pamoja, tunafanya kazi vizuri.
Jina naitwa Tatu Saidi Mpeki, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ninayetokana jumuiya ya wanawake.
Sauti.
Mimi ni sina mengi ya kusema, niseme tu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa uchaguzi. Jitokeze kwa wingi kujaza fomu kwa nafasi zote zitakazokuwa zinawaniwa mwaka huu, kwa sababu wanawake sisi sasa hivi tunatembea kifua mbele. Role model wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza awamu zote wameongoza wanaume, lakini awamu hii mwanamke ameingia na anaonyesha mfano mkubwa wa kuigwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, role model wetu ametuweka kipaumbele, ametupa nguvu. Sisi tusimuangushe kama wanawake kwenye nafasi zote, wajitokeze kwa wingi, nafasi za vitongoji, vijiji na serikali za mitaa. Mimi kama kijana pia nisemee vijana wenzangu, niwaombe na niwasihi sana. Kipindi cha uchaguzi kunakuwa na machafuko mbalimbali. Machafuko hayo ambayo wakati mwingine hayana tija, lakini ni kwa maslahi ya watu binafsi na kwa nafasi zao, kwa kutaka kuchukua madaraka kwa nguvu, wanajikuta wanajiingiza kwenye uchochezi ambao hauna tija. Mimi ni kijana mwenzenu, japo natokea jumuiya ya UWT ya wanawake, lakini bado ni kijana, sijafika ukomo, na uwezo kugombea na uwezo kusimama nao bega kwa bega kokote kule. Kwa hiyo ni wasiingie kwenye vikundi vyenye uchochezi kuweza kusababisha hatari kubwa. Tuache mwaka wa uchaguzi umefika, basi sisi ndo tukawe viongozi, tukawe mstari wa mbele kuwasemea viongozi wetu na kuwatetea kwa hali na mali na kwa amani na utulivu ili kulinda amani yetu ya Tanzania.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama yetu we, mama huyo, tunampenda
Asante. Asante. Asalamu alaykum. Kwema kabisa.
karibu petu we.